Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, asanteni sana kwa kusimama na kazi ya Mungu. Asanteni sana kwa kusali kila wakati. Asanteni sana kwa kuwa mwana Padre Pio. Uko na muhuri wa Mungu, uko na alama ya Mungu juu yako. Ukiwa na alama au muhuri wa Mungu juu yako, Mungu mwenyewe anakuongoza, anakutetea na kupigania katika maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Siku ya leo tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Kutoka sura ni ya 12, tutasoma mstari wa 37 hadi 42. Waisraeli waliondoka mjini Ramesesi wakasafiri kwa miguu kuelekea Sukothi. Walikuwa wanaume wapatao 600,000 licha ya wanawake na watoto. Kulikuwa pia na kundi la watu wengine walioandamana nao pamoja na mifugo mingi, kondoo na ng'ombe. Kwa kuwa walikuwa wameondoka Misri kwa haraka, hawakuweza kutayarisha chakula cha safarini, ila tu ule unga uliokandwa bila kutiwa chachu. Basi wakaoka mikate isiyotiwa chachu. Waisraeli walikuwa wameishi nchini Misri kwa muda wa miaka 430. Katika siku ya mwisho ya mwaka wa 430, siku hiyo hiyo maalum, ndipo makabila yote ya Mwenyezi Mungu yaliondoka nchini Misri. Usiku huo ambao Mwenyezi Mungu alikesha ili kuwatoa Waisraeli nchini Misri unapaswa kuadhimishwa na Waisraeli wote na vizazi vyao vyote kama usiku wa kukesha kwa heshima ya Mwenyezi Mungu. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Misri ninaondoka. Misri ninaondoka. Jamani, Misri ilikuwa mahali pa mateso. Kwa hivyo kwa siku ya leo, Misri inaashiria mahali pa kuteswa, mahali pa kunyanyaswa, mahali pa kufanyishwa kazi na wengine wanafaidika, mahali pa dhuluma, mahali ambapo hauna raha, mahali ambapo huwezi ongezeka. Kumbuka Waisraeli wakitaka kuongezeka wanauawa, wanafanyishwa kazi, wanachoma matofali, wanajenga uchumi wa Misri, lakini wao hawapati chochote. Amina, hawapati chochote. Kwa hivyo Misri ni mahali pa mateso. Kwa hivyo tunaondoka mahali pa mateso, tunaondoka mahali pa kudhulumiwa, tunaondoka mahali ambapo hatufanyiwi vizuri, tunaondoka mahali ambapo hata haki zetu zimekaliwa. Haki zetu zimekaliwa. Hatuendelei kukaa katika mazingira kama hayo. Tunaondoka Misri. Misri ninaondoka. Misri ya magonjwa, Misri ya mapepo, Misri ya kuteswa, Misri ya vitu ya kudhulumu, za kutuharibia watoto. Tunaondoka Misri. Tumsifu Yesu Kristo. Tukiangalia maisha ya Waisraeli wakiwa Misri, waliteswa sana, walifanyishwa kazi nyingi, walidhulumiwa kwa njia moja nyingine, ni kama hawakuwa na haki.
Hawakuwa na haki, walikuwa tu. Lakini Waisraeli walimulilia Mwenyezi Mungu. Amina, walimulilia Mwenyezi Mungu. Jamani, mwana Padre Pio, unapoona haki zako zimekaliwa, unapojisikia uko kwenye mazingira ambayo inakunyanyasa, mulilie Mwenyezi Mungu. Mungu mwenye haki atashuka na kukutetea. Mungu aliyekuumba, jamani, Mungu hajatuumba tuteseke. Mungu hajatuumba watu watunyanyase. Mungu hajatuumba watu watudhulumu, watu tufanyie mambo machafu. Mungu hajatuumba watu washinde kutuumiza kila wakati. Mungu ametuumba tuwe na uhai. Mungu ametuumba tumtumikie. Mungu ametuumba tuwe na furaha, tuishi vizuri. Lakini unapata watu wengine wanataka kutukalia, wanataka kutunyima haki, wanataka kutunyima chakula, wanataka kutunyima hata mshahara, lakini wanataka kututubikisha kwamba tukafanye kazi wakifaidi. Tukafanye kazi wakifaidi. Tukafanye kazi wakila hizo pesa. Waisraeli walimulilia Mwenyezi Mungu na Mungu akasikia kilio chao. Neno la Mungu linasema kwamba Mungu aliona hali yao ni mbaya. Mimi na wewe, sisi wana Padre Pio, kama tuko kwa mazingira yote ambayo kweli Mungu anaona ni mabaya, na hata wenyewe tunaona tuko mahali pabaya, tunateseka, Mungu na akatuondoe katika hayo mazingira. Mungu na akatuondoe katika hayo mazingira. Tusikae katika mazingira ya kututesa. Jamani, sisi ni watoto wa mfalme. Usikubali kukaa katika mazingira ambayo inakutesa. Kazi ni kumulilia tu Mungu, na tukimulilia Mungu atatenda. Tukimulilia Mungu atatuweka huru. Tukimulilia Mungu atatufungulia njia. Tukimulilia Mungu atahakikisha kwamba ametutoa katika hizo mazingira ambazo zinatutesa. Atatutoa katika mikono za watu ambao wanatutesa. Kwa hivyo Mungu aliamua kuondoa Waisraeli katika mateso, na ndio maana alimuita nani? Musa na Aroni, wakawatuma, wakaanza safari ya kuokoa, ya kuondoa Waisraeli katika mikono za Wamisri, katika nchi ya Misri. Moyo wa Farao ulikuwa mgumu sana, kwa sababu Mungu alipanga hivyo, na pia Farao alikuwa anaona kwamba, unajua kuna watu wanafurahia tu kututesa. Kuna watu wanafurahia tu kututesa. Kuna watu wanafurahia tu tuko chini yao. Kuna watu wanafurahia kuona tunatoa machozi kila siku. Tunalala tukilia kila wakati. Tusikubali kuteswa. Mungu yuko. Sasa Kwa vile moyo wa Farao ulikuwa mgumu, Mungu aliachilia mapigo. Mapigo 9. Ilifaa Farao aone haya mapigo aseme kweli naachilia watu, lakini akakataa, na Mungu akasema bado pigo moja tu, na akaliachilia pigo moja ambalo lilikuwa la kuuawa kwa wazaliwa wa kwanza wa Misri. Hilo pigo lilileta kilio kwa nchi mzima. Lilileta kilio kwa nchi mzima. Hakuna aliyebaki. Nyumba za Waisraeli zilibaki kwa sababu zilikuwa zimewekewa alama ya damu. Sasa malaika wa kifo alipokuwa anapita hakuingia katika nyumba za Waisraeli. Tumsifu Yesu Kristo. Damu iliwakomboa. Naomba damu ya mwana kondoo ambaye ni Kristo ikuokoe kutokana na madhara yote, ikuokoe kutokana na majanga yoyote, ikuokoe kutokana na vitu za kukutesa wewe, kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu, kwa sababu wewe umeunganika na Mwenyezi Mungu. Damu ya mwana kondoo. Waisraeli waliondoka haraka. Wapi? Misri. Na hawakutoka bure. Hawakutoka bure kwa sababu ukirudi nyuma kidogo, Kutoka 12 mstari wa 36 nasema, naye Mwenyezi Mungu alikwisha wafanya Waisraeli wapendwe na Wamisri, nao Wamisri wakawapa kila kitu walichoomba. Ndivyo Waisraeli walivyowapokonya Wamisri mali yao. Hawa watu ambao wametutesa, hawa watu ambao wametudhulumu, hawa watu ambao wametufanyia vitu vibaya, hawa watu ambao wametuumiza kwa njia moja nyingine, tulikuwa tukiwafanyia kazi. Nasema Mungu mwenyewe akafungue njia, usitoke bure, akawafanye tupendwe, akatufanye tupendwe, na watu waanze tu kutupa zawadi, kutulipa, kutufanya nini, tusitoke bure. Jamani, jasho letu limeishia hapo. Kwa hivyo Waisraeli waliondoka mjini Ramesesi wakasafiri kwa miguu kuelekea Sukothi. Neno la Mungu linasema walikuwa wanaume wapatao 600,000 licha ya wanawake na watoto. Hawa ni watu wengi sana. Hawa ni watu wengi sana. Na mifugo na kondoo na nini, hatutoki bure. Tumsifu Yesu Kristo. Walienda na mifugo, ng'ombe, nini na nini, kila kitu. Na waliondoka Misri kwa haraka na hawakuweza kutayarisha chakula cha safarini, ila tu ule unga uliokandwa bila kutiwa chachu. Basi wakaoka mikate isiyotiwa chachu. Waisraeli walikuwa wameishi nchini Misri kwa muda wa miaka 430. Tumsifu Yesu Kristo. Waisraeli ilifaa waishi Misri miaka 400, lakini neno la Mungu linasema waliishi muda wa miaka 430. Hii ya 30 ni ya kuongezea, imetoka wapi? Kumbe muda wao uli expire. Ilifaa watoke mateso, watoke Misri kitambo sana.
Ilifaa wawe wametoka Misri kitambo sana. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, nisikilize vizuri. Inafaa wewe uwe umetoka kwa hiyo mateso kitambo sana. Umezidisha muda, umeteseka zaidi. Ilifaa uwe umetoka huko kitambo sana. Kuna mahali uko unaumia, unateseka, mambo hayako vizuri, na bado uko tu hapo, bado unaumia tu hapo. Ilifaa uwe umetoka kitambo sana. Ilifaa uwe umetoka kitambo sana. Ilifaa uwe umetoka kitambo sana. Haitakani uwe bado kwenye mateso, lakini kwa sababu ya wanadamu ndio wamekufungia, ndio wanakufanya bado unaendelea kuteseka. Nitakana uwe umetoka Misri kitambo sana. Hapa mahali ambapo unatesekea, nitakana uwe umetoka kitambo sana. Hii miaka ingine 30 ni ya kuongezea nini? Toka. Ya kuongezea nini? Umeumia, umetengenezea watu pesa, fanya nini, mambo mengi, lakini bado uko hapo unateseka, bado uko hapo unaumia. Ni wakati wa kuhama hapo, ni wakati wa kutoka hapo. Usiendelee kuteseka, usiendelee kukaa katika mazingira ambayo inakuumiza. Uhai wako ni muhimu. Unajua wanaokuzingira haiwahusu, kwa sababu hawa hawaumii, wewe ndio unaumia. Wanaokuzunguka hawaumii, wewe ndio unaumia. Wewe ndio unaumia. Wewe ndio unaumia. Kwa sababu wanaokuzunguka, hata ukiendelea kukaa katika mateso, wao wako na raha, unawafanyia kazi, wanapata faida. Wako na raha kwa sababu walikuweka hapo, wanajisikia vizuri walikuweka hapo, lakini wewe ndio unaumia. Usikubali kuendelea kuteseka. Jitoe hapo. Toka hapo. Mungu alikuumba kama mtu huru. Usipoteze uhuru wako kwa kuendelea kukubali kukaa katika hali ya mateso. Kuendelea kukubali kukaa katika hali ya nini? Ya mateso. Watu wanapenda kuextend period yetu ya kuteseka.
Kama ni kwa kampuni unafanya kazi mazingira magumu, unasikia contract yako tumerenew. Kama ni mahali pazuri si wakuje na wafanye hapo. Kama ni mahali pazuri wako na watu wao ambao ni wa karibu, si wawaleta hapo. Watakuongelea tu maneno mazuri. Oh, unajua wewe hapo wewe unafanya vizuri, lakini kama ni mahali pazuri simweke watu wenyu hapo. Au wewe mwenye unaongea si ukuje ufanye hapo. Watu wanapenda kuextend, kurefusha miaka zako za kuteseka, ile hali Mungu amesema zimeisha, lakini wanataka warefushe, wanataka wakuhangaishe. Wanataka wakuhangaishe, wakutese, wakusumbue, wakuumize, wakufanyie mambo tu yote ambayo wanataka. Katika siku ya mwisho ya mwaka wa 430, siku ya mwisho ndio kesho uingie katika freedom, ndio kesho uingie katika uhuru. Siku hiyo maalum ndipo makabila yote ya Mwenyezi Mungu yaliondoka nchini Misri. Ni siku maalum. Yaani umeteseka hii miaka yote 430, 429 na siku 364, ili siku ya kesho 4:30 unaondoka. Unaondoka Misri. Usiku ambao Mwenyezi Mungu alikesha ili awatoe Waisraeli nchini Misri. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana wanasema mimi na wewe tu watu wa muhimu sana. Mungu anakesha kwa ajili yako. Mungu anakesha ili akutoe katika mikono za Wamisri, katika nchi ya mateso, katika nchi ya Misri. Ni usiku wa kipekee, ni usiku wa tofauti, ni usiku ambao huwezi changanya na sio usiku zingine tu kama kawaida. Yaani unalala kama mtumwa, lakini unaamka kama huru. Unalala ukiwa slave, ukiwa mtumwa, lakini unapoamka unaamkia ndani ya uhuru. Unakuwa huru na unakuwa huru kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Unakuwa huru kabisa. Mimi usiku huo kwangu ni wa umuhimu sana. Tumsifu Yesu Kristo. Unakumbuka wakati tumekuanga kijijini, umeambiwa mama amekuambia kesho tunaenda Nairobi, kesho tunaenda Mombasa, kesho tunaenda Dar es Salaam, kesho tunaenda Arusha, kesho tunaenda... Hata ulali. Unashinda kushtuka shtuka kwamba asubuhi itafika saa ngapi niondoke. Hivi huo ndio usiku wa Waisraeli. Wacha asubuhi ifike tuondoke huku. Hao watu wametutesa kwa muda mrefu. Nimekuwa kwa hali kama hiyo. Umekuwa kwa hali kama hiyo. Tumewahi kuwa kwa hali kama hiyo, kwamba kesho niteseni tu, lakini wiki ijayo au siku leo ni siku ya mwisho. Ni siku ya kuweka kikomo kwenye mateso. Ni siku ya kuweka kikomo kwenye vitu za kutudhulumu.
Ni siku ya kuweka kikomo kwa kunyanyaswa, kwa kunyimwa haki, kwa kufanya vitu vibaya. Tunaingia, Mungu ameshuka kututoa. Watu wasituchezee. Imagine Mungu anakesha kwa ajili yangu na wewe. Kama Mungu anakesha kwa ajili yangu na wewe, kuna mtu wa kutushtua? Hamna. Kuna mtu wa kututesa? Hamna. Kuna mtu wa kutufanya chochote? Hawatatuweza. Mungu ashuke kwa ajili yangu na wewe. Jamani wa Misri, msituchezee. Sisi ni watoto wa Mungu. Msipitepite mbele yetu kutuharibia siku. Tunaondoka, tunaingia katika uhuru wetu. Tunaingia katika uhuru wetu. Misri tunaondoka. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu amekubali kushuka kwa ajili yangu na wewe, ili akatuondoe katika utumwa, ili akatuondoe katika mikono za watu ambao wanatunyanyasa. Kuna watu wengi ambao wanatunyanyasa. Kuna watu wengi ambao wako tayari kutengeneza faida kwetu. Kuna watu wengi ambao wanafanya vitu ambavyo sio mzuri katika maisha yetu. Tudhulumu, wanatutesa, wanatufanyia vitu vibaya. Lakini wakae wakijua kwamba usiku wa leo tunaondoka katika mikononi mwao. Mungu atatutoa tu. Mungu atatumia nguvu zote. Hauwezi cheza na watoto wa Mungu zaidi ya miaka 430, 430. Jamani, ni miaka mingi ya kuumia. Sasa ndio Mungu atutoe hapo katika hizo mateso. Inakuwaje? 1, tujue wa kumulilia, mulilie Mwenyezi Mungu. Mulilie Mwenyezi Mungu. Unamlilia Mwenyezi Mungu ukijua kwamba anaenda kutenda. Acha Mungu apigane vita vyako. Wamisri kwa nguvu zetu hatuwawezi. Hawa watu wako na mabunduki, wako na pesa, wako na mamlaka, wako na maofisi, wako na ushawishi mkubwa serikalini. Kwa nguvu zetu hatutaweza. Piga magoti, sali. Piga magoti, mlilie Mwenyezi Mungu. Unapopiga magoti na kusali, tunawanyamazisha. Usipopiga magoti na usali, hautawaweza. Acha Mungu apigane vita vyako. Simama na sadaka yako. Uwe tayari kufuata maagizo. Waisraeli walipewa maagizo ya kuondoka, walipewa. Uwe tayari kufuata maagizo ya Mungu, kushika mafundisho ya Mungu, mafundisho ambayo tunafundisha kila wakati kama wana Padre Pio na kama kanisani. Uyashike. Jue kwamba kuna watu wengi Wanapenda wakae na wewe, sio eti wakuinue katika maisha ili wakutumie. Usikubali. Unawafanyia kazi, unawajenga, ni wewe hauna chochote na hata hawaoni haya. Tuendelee kusali, tuendelee kumtulia Mwenyezi Mungu. Lakini kweli ninasema Misri mimi naondoka. Hata wewe mwana Padre Pio ondoka. Usikubali kukalishwa chini, kuteswa na kusumbuliwa. Usikubali upuuzi kama huo. Naomba Mungu akasimame na kila mmoja wetu, katulinde na kutuongoza. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wana Padre Pio. Nakushukuru kwa hili somo ambalo umetupa siku ya leo, kwamba Misri tunaondoka. Mungu, Misri ni mahali pa mateso kwetu, mahali ambapo hatujapata raha, mahali ambapo tumeteseka na kuumia kabisa katika maisha yetu. Mungu, hawa wana Padre Pio wamekuwa mahali pengi ambapo wametesekea, mahali pa kazi wameteswa, wengine hawalipwi, wengine wananyanyaswa, wanatukanwa, wanafanyishwa kazi nyingi, vitu ambazo sio mzuri. Waondoe na waweke mahali pazuri, waweke Kanani, waweke mahali penye kuna maziwa na asali. Mazingira yote ya kutunyanyasa sisi, Mungu katuondoe hapo. Mazingira yote ya kutukosesha amani, Mungu katuondoe hapo. Mazingira yote ya kutusumbua kwa njia moja nyingine, Mungu katuondoe hapo. Damu takatifu Yesu Kristo inafanya kazi. Damu ya miujiza ya Mwenyezi Mungu ikafanya kazi. Tunakataa ratiba zote za kishetani. Wote wanaoweka mikono zao juu yetu, wanaokaa vikao ili kutunyanyasa, tunasambaratisha hizo vitu zao zote. Mungu, wewe ulioshuka, uliokesha kwa ajili ya Waisraeli, naomba ukakeshe kwa ajili yetu wana Padre Pio. Ukakeshe kwa ajili yetu wana Padre Pio. Naomba ukakeshe kwa ajili yetu wana Padre Pio. Ukakeshe kwa ajili ya familia zetu. Ukakeshe kwa ajili ya watoto wetu. Watoto wetu wanakataa kwenda kanisa, wameingia tabia zingine ambazo sio mzuri. Mungu, waondoe kwenye hizo. Ni vifungo. Aina yote ya Misri inaondoka. Mungu, wewe uliokesha, Mungu akasimame na kila mmoja wetu. Mungu, tupiganie. Hatutaki kuendelea kukaa katika mikono za Wamisri, katika nchi ya Misri, nchi ya mateso, sehemu za mateso, mahali pa mateso, mahali pa kuumia. Naomba neema za Mungu, naomba mazuri ya Mungu ionekane juu yetu. Mungu, tutetee na tupiganie. Hatuna mahali pengine pa kwenda. Wewe ndio mtetezi wetu. Wewe ndio kimbilio letu. Tutetee na tupiganie katika maisha. Damu takatifu Yesu Kristo na ikafanya kazi. Miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu na ikafanya kazi. Mungu, wewe uliyetuumba na kutuweka hapo ulimwenguni, tutetee. Wewe uliyetuweka pamoja kama wana Padre Pio, simama na sisi na kututetea. Misri isiendelee Kutunyanyasa. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru Padre Pio. Padre Pio, tuombee tutoke Misri, tutoke kwenye mazingira ya Kimisri katika maisha yetu. Tuombee mazingira ya Kimisri ituachilie, tuachilie kabisa. Mama Bikira Maria, na pia endelea kutuombea kwa mwanao Yesu Kristo, yeye aliyewaokoa wa Misri, waliookoa Waisraeli kutoka kwa mikono za Wamisri, na akatuokoe na sisi. Tunaumia, tunateseka. Pokeeni ushindi na pokeeni mazuri mengi kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu aendelee kuwabariki, Mungu aendelee kuwalinda, mpate amani na mpate nguvu ya kuendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu. Misri tunaondoka, Misri ninaondoka, Misri unaondoka, kwa sababu Mungu anaenda kukesha kwa ajili yako, kwa ajili yangu, kwa ajili yetu sisi wote. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, nawapenda, asanteni sana.